Uzalishaji wa nyama umeongezeka nchini kutoka tani 730,000 mwaka 2020-2021 hadi kufikia tani 760,000 mwaka 2021-2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 4.3. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kiwanda cha nyama cha Nguru Hills Ranch Limited kilichopo wilaya Mvomero mkoani Morogoro, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki amesema ongezeko hilo ni mafanikio makubwa katika sekta ya nyama, ambapo amewataka wafugaji kubadilika na kufuga ufugaji wenye tija.
Uzalishaji wa nyama nchini umeendelea kuongezeka ambapo mwaka wa 2020-2021 jumla ya tani 738,000 zilizalishwa kupitia machinjio mbalimbali hapa nchini. Mwaka wa 2021-2022 uzalishaji wa nyama uliongezeka kwa asilimia 4.3 ukilinganishwa na mwaka wa 2020-2021 ambapo jumla ya tani 769,000 zilizalishwa. Hizi ni tani 769,000 nchi moja tu ya Saudi Arabia. Ongezeko hili kwa kiasi kikubwa limechangiwa na kuendelea kuongezeka kwa viwanda kama hiki ambacho tunakizindua siku ya leo. Lakini biashara ya nyama hasa katika soko la nje nayo imeendelea kukua kwa kasi. 2021 Tanzania tuliuza tani 1774. 1774 tu mwaka wa 2021 katika masoko mbalimbali ya kimataifa. Mwaka uliofuata 21-22 tumeuza tani 10,415. Iliongezeka kidogo kwa kasi kidogo. Kuanzia mwezi Julai mwaka huu 2022 mpaka Novemba mwaka juzi tumesafirisha jumla ya tani 4374 za nyama zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 16,760,284 kwenda kwenye masoko mbalimbali ambayo nimekwisha kuyataja. Sasa ukijaribu kuangalia kuanzia Julai mpaka Novemba tani 4374, na hizi ni takwimu za kweli kwa sababu hakuna nyama inasafirishwa nje bila kupitia bodi yetu ya nyama. Hakuna. Hata hapa mtu wetu wa bodi yupo, viwanda vyote wapo. Kwa hiyo kiasi cha nyama kinachosafirishwa nje tuna uhakika nacho. Sasa hiki tunachosafirisha ni kitone tu, ni kitone tu. Kwa hiyo inapotokea uwekezaji katika sekta hizi, tafsiri yake ni kwamba uwekezaji wao unakwenda kuwainua wafugaji na wakulima wa nchi hii, ambalo ni kundi kubwa katika nchi yetu. Hongereni sana PSSF pamoja na wabia wengine kwa kugusa kundi kubwa la Watanzania, hasa kwenye uwekezaji huu mliofanya hapa. Lazima tubadilike fikra wafugaji. Kufuga kama ilivyokuwa juzi na jana na hata kesho imepitwa na wakati. Ndugu zangu, nawaambia kila wakati kwamba kufuga kwa namna hiyo hatutaendelea muda mrefu. Hatutaendelea, yani hata mkikataa hatutaendelea muda mrefu. Kwa sababu tunakabiliwa na mambo mengi kama dunia. Mabadiliko ya tabia ya nchi yanatukabili. Ongezeko la binadamu, ongezeko la watu linatukabili, na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo lazima tubadilike kwa namna ya ufugaji wetu. Lazima twende kwenye kufuga kwa tija. Kufuga kwa tija maana yake unakuwa na mifugo sio mingi, lakini ni mingi ukipeleka sokoni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu kama nilivyosema hapo awali unalenga masoko ya ndani na masoko ya nje ya nchi. Ni matarajio yetu kuwa 80% ya soko itakuwa nje ya nchi na 20% ni kwa ajili ya soko la ndani. Machinjio ya kisasa yenye uwezo wa kuchinja ng'ombe 100 kwa siku na mbuzi 1000 kwa siku